Mbeni sasa mutege masikio yenu, khutba yetu ya leo tuihitimishe na tuifunge kwa kisa hii ya ajabu sana, kisa ya ajabu, kisa iliyo nzito, kisa ya kusisimua, qisatul imami wal ma'mumina fi masjidi Quba fi madinati Mustafa, kisa cha imamu na maamuma wake. Kisa hichi kinahitaji ikiwe na mada yake peke yake. Kisa cha imamu mmoja na maamuma wake. Imamu huyu alikuwa ni imamu wa Masjid Quba, msikiti wa kwanza alioujenga Mtume wetu Muhammad katika mji wa Madina. Baadaye akaja kujenga msikiti wake Almasjid An-Nabawi, na akawa kila Jumamosi ana desturi ya kwenda kuizuru Masjid Quba na kusali ndani yake, na akasema atakayechukua wudhu nyumbani kwake kisha akaenda kusali katika Masjid Quba rakaa mbili, malipo yake sawa na aliyefanya umra iliyokamilika. Imamu aliyeteuliwa na Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu pale Quba ilipo na msikiti wake ulipo ni mbali kwa sasa na hata kwa wakati ule. Kwa Mtume misikiti imeshaanza kwa miwili, mmoja ndio kawa senta yake, wa pili akamwachia sahaba mmoja. Kisa hichi wanawachuoni wameipokea katika mapokezi mbalimbali na tofauti tofauti. Ukamilifu wake nitawaeleza Ijumaa ijayo biidhni Maula jalla fi ula. Niwaeleze tu upande mmoja wa mapokezi yake. Imekuja katika Sahihu Jami' Tirmidhi kwa nambari 2910, hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa arda. Yaqulu Anas anna rajulan min al-ansar kana yaummuhum fi masjidi Quba. Kulikuwa na mtu mmoja katika maansar wakazi wa Madina, alikuwa imamu wao akiwaongoza katika ibada ya sala katika msikiti wa Quba. Maajabu ya imamu huyu, kullama iftataha suratan yaqra'u lahum fi salati faqara'a biha thumma iftataha biqul huwa Allahu ahad thumma iftataha biqul huwa Allahu ahad. Imamu huyu kila akiwaswalisha masahaba, Allahu akbar, akasoma suratul Fatiha. Riwaya ziko mbili, iko riwaya inasema kisha anasoma qul huwa Allah, sala zake zote, rakaa zake zote, baada ya suratul Fatiha qul huwa Allah inafuatia. Na wako waliosema hapana, alikuwa akisoma suratul Fatiha kisha sura nyingine, kisha anakuja kuipiga sura ya pili, suratu Al-Fatiha. Katika riwaya hii yaonyesha kila atakapoifungua swala yake kwa sura yoyote, yani ameingia kasoma suratul Fatiha akamaliza, akasoma labda suratu An-Naba amma yatasaalun, akimaliza haruku anaileta qul huwallahu, anaihitimishia. Na wengine akasema hapana, alikuwa akisoma sura yoyote akimaliza qul huwallahu ndio inahitimisha hitimisho la rakaa yake, kila rakaa anahitimisha kwa qul huwallahu ahad. Wa kana yasna'u dhalika fi kulli rak'a, alikuwa akifanya hayo katika kila rakaa. Falamma fakallamahu ashabuhu faqalu lahu, wafuasi maamuma wake wakakomplain, wakamwita wakamwambia, innaka taqra'u bihadhihi surati thumma la tara annaha tujziuka hatta taqra'a bisuratin ukhra. Tunakuona siku zote unatuswalisha, ukisoma suratul Fatiha unasoma qul huwa Allahu ahad, kisha unaona ni fupi, haikutoshelezi kwa kusimama kidogo katika sala, ukimaliza unatuletea sura nyingine.
Kisha akamwambia fa imma an taqra'aha wa imma an tada'aha wa taqra'a bi suratin ukhra. Tunakupa masharti, sisi ndio maamuma, sisi ndio waumini, sisi ndio wazawa, sisi ndio waanzilishi, sisi ndio maalwatani. Masharti ama uisome qul huwallahu hiyo hiyo, hakuna kuongeza sura. Kama unaona unataka kusimama kidogo dakika 3 5 kwenye swala, soma sura ndefu. Kuna haja gani kusoma soma visura vidogo vidogo bwana? Au utuambie. Faqala, akamwambia ma ana bitarikiha, ma ana bitarikiha, kamwe sahauini hiyo, musahau hilo, mimi si mwenye kuiacha Suratul Ikhlas, nitasoma katika kila rakaa. In ahbabtum an aummakum biha fa'altu wa in karihtum taraktukum, mkitaka niendelee kuwa imamu wenu nitaendelea kuwasalisha, nitasoma nitakavyosoma, lazima mwishowe nije nihitimishe na Suratul Ikhlas. Kama hamtaki na kuachieni mkatafute imamu mwingine. Anas akasema wakanu yarawnahu afdalahum, lakini walikuwa wanampenda sana, msomaji mzuri alikuwa, na walikuwa wanamuona ni msomaji bora kuliko msikiti mzima. Kwa hiyo anatikisa kibiriti kidogo, wakimpa sana maneno makali anaweza akaachia ikala kwao. Akamwambia kamwe siwezi kuacha, hata kama nyinyi ndio kamati ya msikiti. Jamani, natoa mfano huu wakati huu hayakuwapo hayo, lakini mimi naongea kwa lugha ya mazingira yetu. Misikiti yetu sasa hivi imamu ndio msomi, amekula Qur'ani yote, amehifadhi Qur'ani yote, ana ilmu na kila kitu. Kamati ya msikiti hakuna aliyehifadhi juzu amma, lakini kiongozi wa kamati ya msikiti ana nguvu kuliko imamu. Misikiti ya sasa na maajabu yake na akhiru zamani yake. Akamwambia kitaka nitawaswalisha kwa suratu Qul huwa Allahu ahad, msipotaka na kuachieni msikiti wenu. Mvutano ukawa mkubwa, mnong'ono ukawa mkubwa, mji mzima wa Madina habari hizi zikaanza kufika, vuta ni kuvute, msimamo wa waumini, kama huna sura zaidi ya Qul huwa Allahu ahad, tuachie msikiti wetu. Na yeye anasema kama hamutaki siwezi nikaacha Qul huwa Allahu, bora niwache msikiti wenu. Famadha hadatha wa madha jara, kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Imamu alifukuzwa au alibakishwa? Waumini walifanya nini? Kesi hii ilikuwaje kiasi gani? Ilikwenda kwa nani? Mwishowe ikawa vipi? Qul huwa Allahu ahad iliendelea kutamba ndani ya Masjid Quba au ilitoka ndani ya Masjid Quba? Hadha wa hadhihi sanarifuha fi alkhutbati alqadimati insha Allah. Hili na lile kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala tutakuja kuyajua katika Ijumaa ijayo, Allah subhanahu wa ta'ala akipenda. Huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hiki ndugu zangu ni chuo kikuu kabisa cha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maktubun ala babiha al-ayman, ukiingia ndani ya chuo hichi cha mtume Muhammad, katika mlango wake wa kulia utakuta yameandikwa maneno haya yafuatayo: man qaraa surata al-ikhlas thalathan fakaannama qaraa thuluth al-Quran, mwenye kuisoma suratul Ikhlas mara tatu ni sawa kabisa na aliyesoma thuluthi ya Qurani. Wa maktubun ala babiha al-aysar, katika mlango wake wa kushoto pia yameandikwa maneno haya yafuatayo: man qaraa surata al-Ikhlas 10 marrat bana Allahu lahu baitan fil janna, mwenye kuisoma suratul Ikhlas mara 10 huyo Allah atamjengea nyumba peponi kabisa. Katika bango la kila nje yameandikwa mimbarul ihsani, mimbaru man la mimbara lahu, mimbar ya Masjidul Ihsan Ni mimbari kwa yule asiyekuwa na mimbari. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Aslih dhata bainina wa alif baina qulubina, arhamna fa anta bina rahimu wa la tu'adhibna fa anta alayna qadiru, waltuf bina fima jarat bihi al-maqadir, innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma jammilna bil afiyati was salama wa haqiqna bit taqwa wal istiqama wa 'inna min mujibati an-nadama. Rabbi zidna ilman wa alhiqna fahma. Ij'al a'malana khalisan liwajhika wa laysa li ahadin fihi shay'a. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala 'abdika wa rasulika wa nabiyyika wa habibika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa aqim as-salah.